Baada ya kuketi kwenye fuo hii kwa muda wa siku 4, hatimaye miili 8 imepatikana. Lakini ni shughuli iliyokuwa ikifuatiliwa kwa karibu na viongozi wa jamii ya Waluo, na endapo wangekiuka mila na tamaduni, basi kulingana nao miili yenyewe haingepatikana.
Wale nabaki nikuwa iko kwa mtungi, natakiwa na kuwa hapa mpaka hawa napatikana. Mila ya Kijaluo.
Akisema hivyo anamaanisha kwamba wale ambao walinusurika kifo wote hawakuruhusiwa kwenda nyumbani, kwani mmoja wao angeondoka.
Hawa kama natoka hapa naenda nyumbani, kama hawa bado patikana, watu iko kwa ndani ya maji hawezi patikana.
Katika mkasa huu hakuna anayeruhusiwa kulia, na iwapo utalia basi hutokuwa na budi la kukaa siku zaidi katika ufuo huu. Kisa na sababu.
Hiyo ni kimila. Kama watu nakufa 8 ama 5 hata hawezi lia mpaka hawa napatikana yote, ndio na watu nalia. Wakilia wale watu nabaki hapana patikana.
Na kadri siku zilivyokuwa zikisonga ndivyo walivyokuwa wakipata miili, ila sio yote, na hii haimaanishi kwamba kila mmoja abebe mwili wake.
Nafunga na kamba hapa karibu kwa barini hapa mpaka watu yote napatikana. Kama watu yote nakusapatikana, ndio nabeba napeleka pale hawa nataka naenda.
Na iwapo wewe ndio uliopata mwili, unabudi kuusafirisha mwili huo hadi kwa familia iliyopata msiba, na hawakuachi mkono mtupu, wanakukabidhi mbuzi. Operesheni hii ya kusaka miili imekamilika, kwani tayari wameweza kupata miili 8 ya wanamuziki wa Ohangla waliozama na boti lililokuwa lina hitilafu ya kimitambo siku ya Jumamosi katika ziwa Victoria. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.